Maalum. Leo hii tutakuangazia ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa mkoani Tanga. Ziara hiyo ililenga kukagua maendeleo ya zao la mkonge pamoja na kuzindua jengo la mkonge baada ya kulirejesha serikalini.
Mkonge oye!
Leo Wanatanga tuko hapa, nimekuja kuzindua ofisi hii ya mamlaka ya mkonge Tanzania ambayo ilitoweka na mamlaka ya mkoa walikuwa huko. Nimepita leo hewani huko, nimeambiwa hapa ndio ilikuwa ofisi ya bodi huko kwenye mikoko huko, lakini leo wamerudi kwenye jengo lao hili lilikuwa limeuzwa milioni 40, hili hilo na jingine liko hapa milioni 40, na wala sio fedha keshi. Haiwezekani. Milioni 40, mnaliona hili milioni 40. Alafu ukihoji unalalamikiwa, oh, serikali inatuonea. Kuna uonevu. Milioni 40 hili. Na eneo lote katikati ya jiji milioni 40 inaingia akilini. Tumelirudisha lote na tunaanza usafi lote, na ndio itakuwa makao makuu ya mamlaka ya mkonge. Tena nilikuwa nachungulia hapa nikaona maandishi makubwa hapo juu, Konge House, eh? Alafu na rangi ya kijani. Ah, wala msirekebishe, ibaki tu hivyo. Mimi sina shida. Kwanza mimi ni Chama cha Mapinduzi. Wewe ulikuwa unafikiria nini? Ah, hapana. Ile inawaka vizuri sana ile. Kwa hiyo tumeshapata makao makuu yetu. Tunaendelea kukarabati kote huku na lile jengo litakarabatiwa. Ofisi zote zitakuwa hapa. Wanatanga, Watanzania mnaolima mkonge, mamlaka yenu iko hapa, ofisi zipo. Tumeanza na kaimu mkurugenzi mkuu na bodi tuliiteua kuwa ni chombo cha muda. Tulikuwa na mwenyekiti aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais kama mwenye mamlaka kamili, na wale walioteuliwa kuwa ndio timu inakusaidia mwenyekiti, leo tumeurasimisha kuwa ni wajumbe wa bodi iliyo kamili ili wafanye maamuzi ya kisheria. Wafanye maamuzi ya kisheria baada ya kuwa timu tu inakaa hapo inafanya maamuzi alafu inaweza kupingwa na yeyote. Sasa ni bodi kamili kuanzia leo. Wale wajumbe wote waliokuwa timu maalum leo ni wajumbe wa bodi iliyo kamili. Kwa bahati nzuri wote mliingia hapa mkiwa na sifa zenu. Tumieni sifa zenu hizo kuisimamia bodi hii na kuifanya kuwa bodi yenye mafanikio katika kulirudisha zao hili la mkonge.
Kabla ya uzinduzi wa jengo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea na kukagua baadhi ya maeneo ya jengo hilo lililofanyiwa marekebisho. Baada ya ukaguzi huo, Waziri Mkuu alizindua jengo hilo tayari kwa matumizi ya kiofisi.
Makofi, makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Waziri Mkuu alianza kwa kuwaeleza Watanzania historia ya zao la mkonge na namna Tanzania ilivyokuwa kinara katika uzalishaji wa zao hilo.
Watanzania wenzangu, miaka 60 Tanzania ndio ilikuwa inaongoza kwa uzalishaji wa mkonge duniani. Na Tanzania ilikuwa inazalisha zaidi ya tani 235,000 ya mkonge, wakati mahitaji au uzalishaji duniani huko kote ilikuwa ni tani 550,000. Kwa sisi tulikuwa kwa zaidi ya asilimia 50 ya uzalishaji wa mkonge duniani. Na zao hili lilikuwa linatuletea fedha nyingi za kigeni kwa zaidi ya asilimia 65. Leo hii mchango wake haupo kwenye takwimu, kwa sababu kwanza leo tunazalisha tani 36,000 tu kutoka tani 235,000. Lakini ukiuliza kwa nini hatuzalishi, hatuna sababu. Ardhi ipo, wanaotamani kulima wapo, Serikali ipo, uzalishaji tani 36. Haiwezekani. Serikali ya awamu ya tano imeagizwa na Chama cha Mapinduzi kwamba ni lazima zao hili pamoja na mazao mengine yarudishwe kwenye hadhi yake ya uzalishaji yaweze kuwanufaisha wakulima. Na Chama cha Mapinduzi kilisema Tanzania ina Watanzania zaidi ya 60% wanategemea kilimo. Kwa hiyo lazima serikali ihakikishe inaimarisha kilimo.
Zao la mkonge ni pesa. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwahamasisha wakazi wa mkoa wa Tanga na mikoa mingine yote nchini yenye ardhi nzuri ya kulima zao hilo kuanza kujiandaa na kulima zao hilo.
Tumesema mkonge, watu wanafikiri zile nyuzi tu. Mkonge una faida nyingi, na ndio kwa sababu bei ya mkonge leo iko juu. Katika kipindi hiki hapa wakulima walikuwa wanapata hasara, anashughulika na mkonge wake, anapeleka kwenda kwenye mauzo, wengine wanaenda kuuza, wanarudi anapata 100,000, 200,000, alafu imekwisha, na ikibidi inajumlishwa jumlishwa vitu ilivyogharimia, alafu inatoweka, unaambiwa huna hela. Huku ameshalima mwaka mzima, amevuna, amechomwa na miba, hapati kitu. Namshukuru sana na serikali namshukuru sana mkuu wa mkoa wenu wa Tanga ambaye alianza kufuatilia mkonge, akagundua kwamba bei ya mkonge tani moja ni zaidi ya shilingi milioni 3,600,000. Lakini mkulima wa Tanga alikuwa hapati hizo milioni 3,600,000, anaishia kwa milioni 100,000, 200,000, au zinaishia zote kwenye makato makato. Sasa tuhakikisha mnapata fedha hiyo, lakini kumbe hiyo ni ya nyuzi tu. Mkonge unazalisha pia pombe, alcohol. Mkonge unazalisha gesi. Mkonge huu yale masalia unaweza kuzalisha mbolea. Mkonge huu yale masalia yanazalisha madawa ya binadamu na mifugo na faida nyingine chungu nzima. Lakini sisi bado tunahangaika na kitu kimoja tu, nyuzi tu. Yale maji tunayatupa huko, tunayapeleka kwenye shimo huko, na uchafu uchafu tunauzoa tunatupa huko, tunadhani hauna tija. Hapana. Bodi ya mkonge, nendeni mfuatilie na faida zile zote zile, ili mkulima wa mkonge anufaike.
Ili kuhakikisha wakulima wanalima zao hili kwa tija, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo kwa viongozi wa halmashauri kuwapeleka vijijini maafisa kilimo ili waweze kusimamia zao hilo ipasavyo.
Kila mkoa unaolima mkonge, wenye ardhi mzuri ya mkonge, wenye wananchi wanaotamani kulima mkonge, serikali iwape msaada watu hao walime. Awe mtu mmoja mmoja, bila kujali kama ni mdogo, wakati hata mkubwa, lazima watafutwe, wajitambulishe, wasaidiwe. Tunataka kuona wakulima mmoja mmoja, wananchi wa kawaida walime, akiweza eka moja, eka mbili alime. Wakulima wale wakati ekari 5, 10, 15 walime. Wakulima wakubwa ekari 500, 1000, 2000 wao wapate nafasi walime zao hili. Na ukipata mwekezaji kutoka popote, walioko ndani leo na wanaokuja, wote hao wapokelewe, wasaidiwe, waendeshe biashara yao ya kilimo cha mkonge. Na naambiwa hapa tuna baadhi wakilishi wa wakulima, limeni mkonge. Kama umewekeza kwenye mkonge, sasa uwe na uhakika kwamba uwekezaji wako umefika mahali panapotakiwa na utasaidiwa kwenye uwekezaji wako. Na wananchi huku mnaotamani kulima mkonge, tafuteni mashamba, anza kulima mkonge. Kwa kuanzia, waheshimiwa wakuu wa wilaya, nenda muwaondoe maafisa kilimo waliojaa pale makao makuu ya wilaya, peleka vijijini wakasaidie kulima mkonge. Hakuna kukaa pale ofisini, wasijaejae mle ndani, waende kuliko na mashamba, waende waliko wakulima, Wawasaidie namna kuandaa shamba, wawasaidie upatikanaji wa mbegu, wawasaidie namna kupata madawa, wawasaidie namna kulima vizuri pamoja na masoko yake. Hiyo ndio kazi ya afisa kilimo. Afisa kilimo, mashamba yako wapi? Kwa hiyo yeye kazi yake, ofisi yake wapi? Vijijini. Nenda kaondoa ofisini, peleka vijijini, wakasaidia wakulima. Waenda wakawasaidie mkulima mdogo mdogo mmoja mmoja, wakasaidie wakulima wakati, wakawasaidie na wawekezaji namna ya kufanya kazi na serikali kwa pamoja.
Katika ziara yake hiyo, viongozi wa serikali walioambatana na Mheshimiwa Waziri Mkuu walieleza shukrani zao kwa serikali kwa namna inavyosimamia sekta ya kilimo ikiwamo zao la mkonge.
Hii bodi ya mkonge ndiyo ilikuwa bodi tajiri kuliko bodi zote Tanzania, ambao ndio tulikuwa na mali nyingi kuliko zote, lakini ndiyo ilikuwa bodi maskini kuliko bodi zote zilizopo za kusimamia mazao. Baada ya kulitambua hilo na uadilifu wako na uzalendo wako kwa nchi yako ya Tanzania, uliunda kamati maalumu ya kuchunguza mali zilizokuwa za bodi ya mkonge na kuzirudisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli utaingia kwenye kumbukumbu ya nchi hii kwa ajili ya wema uliowatendea Watanzania. Leo hii mali zao zimerudi. Hongera sana. Sisi kama Wizara ya Kilimo pamoja na bodi yetu hii ya mkonge mpya tumeshaweza kuanza mikakati mbalimbali, na mmoja wapo kwamba ni kuanza kufufua zao hili la mkonge kwenye mikoa yote 12 ambayo inalima mkonge, lakini tumeanzia na mikoa hii mitano ambao lengo letu ni kuongeza uzalishaji wa zao la mkonge ndani ya miaka 4 kuanzia mwaka huu 2020 mpaka 24 25 tufikie tani 120,000 kutoka tani 36,000 za sasa tufikie tani 120,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga vizuri na baadaye tutaenda kwenye mikoa yote hiyo mingine iliyoonyesha kutokana na utafiti kwamba inakubali zao la mkonge kama Shinyanga, kule Simiyu, Mwanza, yote hiyo inakubali. Tutafika kwa haraka ili turudi kwenye nafasi yetu ile tuliyokuwa miaka ya 60, wakati huo ambao ndio tulikuwa tunaongoza kwa uzalishaji wa zao la mkonge.
Mimi na wanasiasa wenzangu, waheshimiwa wabunge, tutahimiza wananchi kulima mkonge. Mimi mwenyewe nimeanza, Mheshimiwa DC wangu wa Handeni anajua, nimeanza hekta 7.5 kijiji cha Nkale, kata ya Kwamatuku, halmashauri ya Handeni vijijini. Kwa hiyo nimefurahi Mheshimiwa Waziri Mkuu utaenda Mlingano. Nilipata shida ya zile nurseries, mbegu ni gharama kweli. Kwa hiyo nisidanganye, na mimi nikachukua yenye maoteo ambacho mkonge wake naambiwa hauna ubora. Sasa waziri, nimeshindwa kununua hizi ambazo zina ubora. Sasa mkulima wa kawaida ataweza vipi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasema haki ya Mungu wa Tanzania wataendelea kukuombea na kukushukuru kwa jinsi unavyojitoa. Kwa hiyo lengo langu ni kulima hekta 50 na naamini mwezi wa 10 wa 11 nitapanda tena hekta 15. Kwa waheshimiwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutahimiza wananchi, na hapa Tanga mjini tuna maeneo, tuna Kirare, tuna Marungu, tuna Tongoni, tuna Chongoleani, tuna Mabokweni, tuna Kiomoni. Kwa hiyo tuna kata kama 7 ambazo tunaweza tukalima mkonge. Kwa hiyo mkurugenzi na mkuu wangu wa wilaya wako hapa, tutaenda kuhimiza eka mbili mbili, eka tano tano ili tuweze kuibeba Tanga.
Sisi uchumi ulikuwa unategemea mkonge, na mkonge ulipokufa basi na Tanga yote imekufa. Lakini ujio wako pamoja na juhudi ambazo anafanya mkuu wa mkoa, sasa hivi tumeanza kuona matunda, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wale halmashauri zetu zilikuwa hazilipi ushuru wowote, lakini sasa hivi tumepata bylaw kwa juhudi kubwa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na halmashauri. Sasa hivi wale walimaji wa mkonge wameanza kulipa kwenye halmashauri zetu. Tunakushukuru sana tena sana kwa sababu bylaw hiyo imekwisha pitishwa na waziri wa TAMISEMI na imeanza kutumika. Sasa pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wale wakulima wadogo wadogo ambao walikuwa wanalima wameanza kupata hamasa na kuanza kufufua, kuanza kulima. Mimi nikiwa mmojawapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina shamba Ngombezi kule karibu hekta 100 na nililima kweli kweli, lakini nilizira baada ya kuona kwamba sioni faida yake.
Lakini sasa hivi kwa juhudi za mkuu wa mkoa wamempata mwekezaji Mchina pale, na Mchina yule ameanza kununua mkonge na tunaanza kulipwa na tunaanza kuona faida yake. Tulikuwa tunalipwa milioni 1, milioni 2. Sasa hivi unakwenda mpaka milioni 10, milioni 15. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninasimama hapa nikiwa miongoni mwa wabunge ambao tulipambana kurudisha mashamba ambayo yalikuwa yametelekezwa, lakini serikali ya awamu ya tano kwa umuhimu wa kipekee wakaturudishia mashamba yale. Ninampongeza sana mkuu wa mkoa, tulipambana kwa pamoja na tukafanikisha kurudisha shamba lililoko katika wilaya ya Lushoto katika kata ya Mnazi ambalo linaitwa Mnazi Sisal Estate. Na sasa hivi tumepata mwekezaji mpya anafanya kazi vizuri sana na ameleta hamasa kwa wakulima wadogo wadogo. Hivi ninavyozungumza mahali hapa tunakaribia hekari 2400 ambazo zinalimwa na wakulima wadogo wadogo katika kata ya Mnazi na kata ya Lunguzi. Sio rahisi sana watu kuamini kwamba Lushoto kunalimwa mkonge, lakini nataka niwaambie mkonge upo, na changamoto kubwa kwa wale wakulima ni mikopo kutoka katika mabenki yetu, na leo kwa bahati nzuri benki ziko hapa. Sasa niwaombe washuke katika ngazi hizi za kata, kuna wakulima na wana uwezo wa kurejesha mikopo kwa muda mfupi sana, kwa sababu wapo ambao ni wakati wana kuanzia heka 100 mpaka 150, lakini wachache ni kuanzia heka 10 mpaka 50. Hapa wako wengi, na ni ushirika ambao una takriban wakulima 120. Kwa hiyo utaona kwamba ni jitihada kubwa zimefanyika na tunafarijika sana.
Kati ya mazao ya biashara ambayo wananchi wetu wa mkoa wa Pwani wanajivunia ni korosho, ufuta. Lakini mkonge ni zao ambalo pia ni very potential, lakini tulikuwa hatujawahi kualikwa, na sababu yake ni ndogo tu, kwamba moja ya changamoto ambazo tumekuwa tukipata kwa wakulima tunapowatembelea, tunapohamasisha korosho na ufuta, kwamba mkuu wa mkoa, hatuwezi tukalima mkonge kwa sababu ya gharama kuu za uendeshaji, hatuwezi kufanya hivyo. Lakini tuna maeneo mazuri kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ajili ya kilimo cha mkonge. Sasa zao hili la mkonge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, limebaki kulimwa na makampuni makubwa. Tuna Ubena Highlands Estates pale Ubena ambao wana takribani hekta 7,500 ambazo wanalima mkonge hekta, na kwa mwaka 2019-20 wamezalisha tani kama 1000 hivi na 80. Kampuni nyingine ni Mohammed Enterprises, hawa wako Soga. Msimu 19-20 wamelima takribani hekta 2500 na uzalishaji ni kama tani 1000 karibu na 50. Kwa hiyo kwa mwaka 19-20 mkoa mzima tumezalisha tani 2136 tu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna maeneo very potential Bagamoyo, Chalinze, Kibaha na Kisarawe. Ndio maana katika Coast Region Investment Guide, mwongozo wetu wa uwekezaji wa mkoa wa Pwani ambao wewe mwenyewe uliuzindua, tumetenga maeneo kwa ajili ya kilimo cha mkonge.
Mkonge ni moja kati ya mazao tulionao mkoa wetu wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro tunazo wilaya mbili ambazo mpaka sasa hivi zinafanya kazi kubwa sana zao hili la mkonge, na tumeshaweka mikakati tayari. Juzi tu kana kwamba tulihisi utatuita huku, ya kuweka mikakati ya kuhangaika na zao la ufuta, lakini vile vile na zao hili la mkonge. Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo ana salamu zetu kila wakati, at least kila wiki tunapigiana kwamba tutakuwekea na miba usipite Morogoro. Kwa hiyo tafuta njia ya kwenda Dodoma kupitia upenyo, usipo tuje kusikiliza wananchi wa Morogoro. Tumpata kijana mzuri sana, anasikiliza kila wakati, hata ukimpigia akikosa kupokea simu yako atatafuta baadaye. Na tumekubaliana kimsingi kwamba wataandaa wataalamu, tutakuja kuzungumza juu ya mazao kwa ujumla ndani ya mkoa wetu wa Morogoro.
Katika kukuza zao hili sasa ambavyo tumeanza, Ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Kilimo ijikite sana katika kuwasaidia wakulima kupitia tafiti zinazohusiana na zao hili, kuanzia maandalizi ya shamba, maandalizi ya mbegu kama wengine walivyotaja, utafutaji wa masoko ambayo inaonekana masoko yake ni mengi, mpaka kufikia mwisho wa zao kamili kuzalishwa. Katika mkoa wa Kilimanjaro sisi tunalima katani katika wilaya za Mwanga na Same na tuna wawekezaji watatu, lakini hatuna wananchi wenye mashamba madogo madogo ambao wangeweza kulima zao hili ili waweze kuongeza thamani katika wingi na ubora wa uzalishaji wa zao hili. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto inayotokana na ama upungufu wa tafiti na taarifa sahihi juu ya zao hili ili liweze kumsaidia mkulima kama nilivyosema. Lakini pia kuna changamoto ya mitaji. Hili ni zao ambalo linahitaji mitaji mikubwa, na tunashukuru kuona kwamba mabenki yamekaribishwa hapa, na niwaombe waheshimiwa wasimamizi wa mabenki yetu kuwa wawezeshaji kuliko wazuiaji wa mitaji. Mitaji itoke, mtaji nao ni kipande muhimu sana.
Tujifunze kutoka mkoa wa Tanga ambao wamekuwa waanzilishi kwa kupitia mkuu wa mkoa. Na wakuu wa mkoa wengi wameongea kwamba ni gharama sana kununua mche wenyewe, na Mheshimiwa Waziri wa Afya ni shuhuda. Kwa nachoomba wakurugenzi watendaji na mstahiki meya ukiwakilisha wenye viti wenzako, katika hali ya kawaida si busara ukamkamua ng'ombe ambaye humlishi. Kwa hiyo itoshe katika ile 3% ambayo tunapata kutoka kwenye process produce, tuhakikishe kwamba tunatenga kiasi walau kidogo ambacho kinarudi kwenda kupunguza gharama ya kununua mche. Maana huo utakuwa ni uwekezaji wa uhakika, wananchi wetu watanunua na kilimo cha zao la mkonge kitaweza kuimarika kwa kiasi kikubwa sana.
Kwanza niseme nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kulizindua hili jengo. Nakumbuka tarehe 1 mwezi wa 3 tulipotoka kwenye kikao kile, ulikuja moja kwa moja na kutukabidhi hili jengo ili liwe ofisi ya bodi. Niliona kama ni ndoto kwamba je, nitaanzia wapi mpaka niishi wapi ili jengo lirudi katika hadhi yake. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu leo na umati wote huu wamekuja kushuhudia hili jengo. Nishukuru sana Wizara yangu ya Kilimo, Katibu Mkuu kwa kutuwezesha kufikia hapa. Asanteni sana.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Tanga, mimi niseme umefanya jambo kubwa sana kwa mkoa wa Tanga. Na nishukuru kwa sababu umeona mateso ambayo tulikuwa tunayapata kwa chama kwa kushuka na kufa kwa zao la katani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni muda mfupi sana umetoka Tanga na umerudi tena leo. Kwa kweli, kwa nafasi yako na kazi ulizo nazo, kuweza kupata nafasi katika kipindi kifupi hiki, hasa tukizingatia kwamba kuna bunge na wewe ndiye kiongozi wa serikali katika bunge, umetuthamini sana mkoa wa Tanga. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nyumba yoyote ukikuta kuna amani, kwa sababu walioko katika nyumba hiyo baba na mama wana amani.
Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu alihitimisha ziara yake kwa kutembelea kituo cha utafiti wa zao la mkonge cha Mlingano kiliopo Muheza mkoani Tanga. Na hapo alipata fursa ya kuangalia maabara ya mbegu, kutembelea kitalu nyumba, kutembelea kitalu cha mbegu za mkonge na baadaye kuzungumza na watumishi pamoja na wadau wa mkonge Tanzania.
Serikali ya awamu ya 5 kupitia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tumeamua kulisimamia tena zao hili la mkonge lilimwe hapa nchini na turudi kwenye uzalishaji ule ule na ikiwezekana zaidi, na inawezekana.
Leo hii nimeamua kuita wakulima wawakilishi. Nilikutana nao Mombo. Leo hii nimeamua kuwaita wakulima wa kati na wale wakulima wakubwa, wote mko hapa. Lakini kikao hiki kina viongozi wa serikali. Huu ni wakati wa kupeana kazi na kila mmoja lazima awajibike. Serikali imedhamiria kurudisha zao hili lilimwe, wananchi ambao wanatamani kulilima waingie mashambani walime, kila mmoja apate mapato na serikali nayo ipate mapato. Na serikali hii tukisema huwa hatuna kusema alafu tukaacha, tutasema na tutafuatilia, tutaagizana, kila mmoja alibebe. Kwa hiyo watumishi wa serikali, kama mna karatasi mbebe, muiandike hapa ninachokisema, tusije tukalaumiana baadaye kwenye usimamizi wa zao la mkonge. Moja, maeneo mengi yameshikwa na mtu mmoja mmoja, maekari mengi makubwa. Tumepoteza nafasi za wengine kulima, na hayo maeneo makubwa mengine hayalimwi, yamebaki wazi. Wamesababisha kushusha uzalishaji wetu. Wanaotamani kulima wale wananchi ekari 2, 1, ekari 3 hawana mahali pa kulima, mashamba yamemilikiwa na watu. Watu hawa wapate nafasi, wanatamani kuona mpaka wamekata tamaa. Sasa tunaanza na eneo hili kwamba wananchi sasa tumedhamiria na tumeanza kutekeleza kurudisha mashamba. Hapa Muheza tulianza na mashamba 6. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulishapewa maelekezo ya mashamba haya kuyaratibu vizuri ili yagawiwe kwa wananchi. Lakini pia tulikupa maelekezo, endelea kubaini mashamba mengine makubwa yanayomilikiwa na hayafanyiwi kazi. Tuambie shamba hili la Kassim Majaliwa toka ameanza kulikamata mwaka 1990 mpaka leo halimi, tumnyang'anye tuwape wanaotaka kulima. Na tunahitaji haya yafanyike. Tuanze nayo mashamba 6 alafu tuendelee nayo. Tunataka tufanye hilo ili wananchi wengi zaidi wapate fursa za kulima kwenye maeneo haya. Bodi yenyewe ya mkonge mnayo mashamba mengi ambayo ni makubwa, saizi hayalimwi kwa sababu bodi yenyewe nayo ilishakufa. Sasa ili mradi na nyie tumewachagua, tumeanzilisha bodi mpya na mamlaka tunairudisha kama zamani. Nenda mkaratibu mashamba yenu ili tuone kama mna uwezo wa kuyalima yale ambayo hamwezi kuyalima leo. Hebu muone utaratibu mzuri, kutana wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, ili wananchi wanaotamani kulima waingizeni kwa utaratibu tutakaoweka, wapate maeneo ya kulima mkonge. Zao la mkonge nilikuwa pale Tanga, mtu mmoja akasema zao la mkonge hili gharama yake ya kulilima ni gharama kubwa kweli. Nataka niwaambie zao la mkonge kulima kwake gharama ni za chini mno. Tumejenga uoga. Kwa nini? Kwa sababu tuliona wanaolima wanalima hapa mpaka huko. Sasa ukiliangalia na ukubwa wake unasema hili mimi siliwezi. Mwisho unakuwa unajumlisha unasema kilimo cha mkonge hakiwezekani, cha gharama kubwa. Hapana. Kila mmoja hapa na nyinyi mnavyoangalia na hamu mlionayo ya kulima, mna uwezo wa kulima mkonge ekari 1, ekari 2, ekari 3, na mkazisimamia vizuri, mkapeleka sokoni, mkapata bei nzuri.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.